Februari 18, 2023, dunia itakwenda kushuhudia mchezo mkali uwanja wa Mkapa ambao ni wa ligi ya mabingwa Afrika kati ya Simba dhidi ya Raja Casablanca. Simba kupitia meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ali wamechimba mkwara mzito kwa kusema wataishangaza Afrika kwa kuibuka na ushindi mnono kuanzia mabao 4. Simba imepangwa kundi C katika ligi ya mabingwa Afrika. Leo Jumamosi itashuka kwenye uwanja wa Mkapa kwa ajili ya mchezo wa pili hatua ya makundi dhidi ya Waarabu hao kutoka Morocco. Mchezo huo unakuja baada ya Simba kutoka kupoteza 1-0 ugenini dhidi ya Horoya, huku Raja Casablanca ikiichapa Vipers mabao 5 nyumbani Morocco. Akizungumzia maandalizi ya mchezo huo, Ali amefunguka mengi kama ifuatavyo. Kauli ya Rais Samia: kama timu tumefurahi kwa kuwa hii kwetu hatuichukulii katika mlengo wa kifedha, bali tunajivunia kuona rais anatufuatilia na anajua tunacheza Jumamosi. Tunaamini licha ya majukumu mengi alionayo atapata muda wa kuangalia mechi, hivyo tunaahidi kuchukua maagizo yake na tutajitahidi kuhakikisha tunachukua milioni 20, yani kuibuka na ushindi wa mabao kuanzia 4. Kuhusu majeruhi, Saido tayari amerejea na kujiunga na wenzake kwa ajili ya mchezo huu baada ya kupona majeraha ya misuli, lakini pia Peter Banda ambaye alipata majeraha katika mazoezi ya mwisho kabla ya kwenda Guinea anatarajiwa kufanyiwa vipimo vya mwisho kabla ya kujiunga na wenzake. Mashabiki, kuna faida kubwa ya kucheza na mashabiki uwanjani kwa kuwa baadhi ya maeneo ya Afrika hawana huo utamaduni, hivyo wanapokuja wakakuta tumejaa wanachanganyikiwa. Tunawaomba mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi. Jezi za kimataifa, ni kweli tuliwaahidi mashabiki wetu kuwa jezi za kimataifa zingewasili mapema, lakini tumepata changamoto kidogo katika suala la uzalishaji na usafirishaji, hivyo jezi zilishatoka China ila zilikwama Ethiopia, lakini tunawaahidi zitafika na kuwafikia mashabiki wetu.